Nafikiri kwenye maisha, kwenye lifestyle, lakini pia hata ukija kwenye si uwanja wa mazoezi na nini, ya kuna vitu vingi sana viko tofauti.
Ndio. Ukiwa labda mazoezini, mchezaji gani ambaye yupo ndani ya Simba kwenye namba yenu mnaocheza unasema anakuwazisha sana, unaongeza juhudi ili kupambania na
Wote tu ya, wote tu ambao mnacheza position moja, wote wanafanya vizuri. Kwa nafikiri ni jambo tu la mwalimu kuchagua, bana, mimi leo nianze na nani, nianze na nani hivyo, lakini wote wanapush, kila mtu anapush apate nafasi ya kucheza.
Ndio. Watu wakimtizama Kagoma katika video mara nyingi Watanzania wengi wanamfahamu kama mzee wa kazi chafu anapokuwa pale dimbani. Kagoma ni mtu aina gani akiwa nje ya uwanja?
Mimi ni mpole sana afu ni mcheshi.
Kama unavyoonekana. Yes, okay. Ndoto zako labda kabla ya hapo ilikuwa ni kucheza Simba Sports Club ama kuna timu nyingine ni ya nje ama ni ya ndani ulikuwa unahitaji kuichezea zaidi?
Nafikiri nilitamani nicheze timu katika timu kubwa yoyote barani Afrika. Yeah. Nafikiri ilikuwa ni ndoto yangu kubwa. Na kama sio Afrika hata nje ya Afrika. Yeah.
Kwa kile ambacho kinasema wachezaji wengi ambao wanatokea hizi timu za daraja ya kati kipindi hicho ambako wewe ulikuwa unacheza, ndoto zao kubwa ni swala la Simba na Yanga. Kwa hiyo ulikuwa unaziwaza hizi timu mbili?
Hapana, lakini muda mwingi mimi nilikuwa na, unajua siwezi kuwepo labda mimi hapa saizi niko Simba nikashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate matokeo, labda nikawaza labda mfano labda Mamelodi au wapi.
Ndio.
Hapana. Muda mwingi ninapokuwepo ndo focus yangu inapokuwepo hapo.
Umepita kwa walimu wengi. Fadlu Davids unavyomtizama ni mwalimu aina gani kwako?
Nafikiri ni zaidi ya mwalimu ya, kwa sababu ni kama mzazi ya. So unajua mzazi akikosea, ukikosea atakukosoa, utabakia kuwa mwanae ya.
Mechi gani ambayo unaikumbuka Fadlu Davids alikufokea sana, labda kuna mistake uliifanya ukasema ah, kweli hapa mwalimu nimemuudhi leo?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ya Kagera nadhani.
Ya Kagera. Ulifanya tukio gani?
Niliingia, nilitokea sub nafikiri. Sasa alikuwa tu yani ni kama alikuwa ananikumbusha tu ni push. Yeah.
Aliona kama kuna namna labda kijana wangu. Na mara nyingi tunaonaga zile reactions za kocha Fadlu akiwa anafoka. Labda nyie kama wachezaji mnazichukua katika aina gani? Hakutoi mchezoni ama mnaona ah, just no.
Hamna, kawaida tu kwa sababu anakuwa anakukumbusha. Unajua sometimes game ikiwa inaendelea mtu hawezi kukukumbusha akakuita eti labda fulani fanya hivi fanya, lazima akuite kwa sauti ambayo ni ya juu ili upate kumsikia. Yeah.
Ndio. Experience yako ya mechi za kimataifa nadhani ndio unaanza kuipata vizuri kabisa ukiwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza hongera katika hilo, lakini kingine umejipanga vipi kuhakikisha mnakata ile kauli ya mitaani Simba inaishia robo finali, nyie mkiwa kama generation mpya?
Nafikiri kila mtu anatamani kutengeneza historia ambayo ni tofauti labda na ile ambayo watu wengi wanaweza wakawa wameizoea. Ya, nafikiri ikitokea tumefanikiwa kufuzu itakuwa ni historia nzuri kwetu, hata wakati haupo Simba mtu atakuja kukaa bana, mwaka fulani timu ilienda labda hatua nusu finali kukiwepo na fulani fulani. Nafikiri hicho ni kitu kizuri ambacho sisi wenyewe tunatamani kitokee. Yeah.
Mshauri wako mkubwa ni nani hasa kwenye masuala ya kifootball?
Yaani uwanja au labda kwenye timu.
Yaani uwanja unapokuwa labda kuna timu zinakutaka, inapotokea kuna kitu kimetokea labda Kagoma na mshauri wako nani ambaye anakutuliza kwamba Kagoma cool ni hivi na hivi?
Yupo mzee wangu mmoja. Yeah, ndo huwa mara nyingi huwa naongea naye sana kuhusiana na situation yote ambayo inakuwa inatokea labda kwenye maisha yangu ya
Mzee wako. Tukio gani ambalo labda ulishawahi kukutana nalo kwenye lifestyle yako ya mpira unaona hili tukio hili mbona sio la kimpira hili?
Tukio sikumbuki. Nahitaji mpaka nipate muda labda wa kukaa kufikiria nini.
Ukae ufikirie, lakini haraka haraka upati kitu.
Hapa haraka haraka hapana.
Mechi tafu ambayo ulikutana nayo ukasema leo Kagoma nimekutana nacho kweli kweli.
Ya Tripoli.
Dhidi ya Al Ahly, mechi ya kimataifa. Ni mechi ambayo jasho lilitoka kweli kweli.
Mechi ilikuwa ngumu.
Shukrani sana.
Mmecheza mchezo dhidi ya Azam FC, mmetoa draw, na mnapoenda kukutana na Coastal Union pia ni mechi ambayo mechi ya kwanza mlitoa draw. Labda mkiwa mnaelekea katika mchezo hii ambao mmeangusha point mbili, ni kipi ambacho huwa mnakiwaza au mwalimu anawaambia nini zaidi?
Tunafikiria zaidi kushinda mechi ya Coast ili tujaribu kufidia pointi ambazo tumepoteza kwenye mechi ya Azam. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa watu wengi tunakaa kufikiria saizi.
Labda baada ya draw mlioipata dhidi ya Azam imekuwa kuna pressure kuelekea mechi ya watano ukiachana na Coastal Union.
Fikra kubwa ipo mechi ya Coast na sio mechi nyingine, kwa sababu mechi ya Coast ndio inayofuata. Tunafikiria zaidi mechi ya Coast,
Swali langu la mwisho Kagoma, ukiwa nje kabisa ya mazoezi na nje ya kucheza mpira, ni kitu gani muhimu ambacho huwa unapenda kufanya na una enjoy sana?
kucheza game
Kucheza game gani?
ya mpira.
Inakuwa ni FIFA au PES?
FIFA.
FIFA. Wewe nikija unaweza kunifunga?
Huwezi kutoka mzee.
Timu gani ambayo unapenda kuitumia sana?
Man City.
Manchester City. Wewe ni shabiki wa Manchester City?
Anapenda wanavyocheza.
Unapenda wanapocheza. Sasa hivi uogopi jinsi wanapofungwa fungwa hivyo, unaweza kupa stress kidogo.
Ndo mpira, ndo mpira. Kuna kipindi unaweza ukatingishika, kuna kipindi utakaa sawa hivyo.
Sawa, shukrani sana.